It is directly opposite our gate.
So what will happen in that number 12?
The school has started out there.
Okay.
Actually, we put in some CDF money Yeah, so it's outside.
To move the school. So the school was here before?
Yeah, it was here
Ah, okay.
Yes. So Your Excellency, this is now phase one. We are starting with a tuition block. This is currently under construction. Our site is extended upwards towards the east. So block one is the tuition block. We have the lecture hall. We have the lab, number 3. Number 4 is the office. Number 5 is the administration block. Number 7 is the medical center. Number 6 is the library. Number 11 now is the accommodation, the hostels and the catering units. That is the dining and the kitchen. Then now we have a playing field stroke graduation square.
Odinga to come and begin, yes. The whole site, so that even if it's the first 300 landed. Number 6, yes. I'll tell them.
Thank you, Your Excellency. So this is now phase one, the tuition block. It is the lower ground, the ground and first block. So this is the main entrance. We have a total of 10 lecture halls, medium. We have 2 large, and now we have an auditorium.
This is ground plus.
We have the lower ground, the ground, and the first floor. Yes, Your Excellency. So it will over space, a teaching space for.
If the ground was firm enough, shamba hii hapa ni shida.
Yes, Your Excellency.
You can do more.
Yes, Your Excellency.
Boss.
Yes.
You know, if the ground is firm enough,
Yes, sir.
Yeah, we should go up. We should do ground plus at least 3 or 4.
Yes, Your Excellency.
Yeah.
We will refuse.
Yeah. Yeah, review. Because it is easier when you already have the structure, just to add the. Yeah.
Spend a lot of time.
So if it is rocky, that's a firm foundation. Let's not do, any place where we are doing ground plus 1 is a waste. Yes. Minimum ground plus 2, 3. Yes.
So Your Excellency, it will over 4 courses with teaching space of 700. So we are intending to complete by August so that we have a first enrollment in September. Yes, Your Excellency. Yes, Your
You can delay it by a few months. Yeah. Not even redesign. I think it's just looking at the engineers looking at the firmness of the place.
Yes, Your Excellency.
Just add another 2 floors.
Yes, Your Excellency.
Yes, I can review the design and have 2 more floors.
Yeah.
Yes.
But still, within a month, you can still cover.
Yes, yes. So on completion, this is the tuition blocks. Yeah.
Hii ni mzuri, lakini ongezeni 2 floors.
Yes, Your Excellency. Thank you, Your Excellency.
Sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba la maelezo almaarufu the plaque, which has all the details of Nyamira University College, ili elimu iweze kuendelea. Rais akija sasa kufungua kwa bamba la maelezo. Wapi makofi? Bamba ndilo hilo likiwa na maelezo ya Nyamira University College tayari imefunguliwa na mjengo umeanza, na sasa ni kuwekelea kwa jiwe la msingi, pia rais akiweza kukagua vile mjengo unavyoendelea. Tukiona ya kwamba tuko mwanzo wa mjengo sasa. Rais sasa akija kuwekelea jiwe la msingi ili tujue ya kwamba ujenzi wa university tayari sasa unaendelea. Karibu Rais, tunaona ya kwamba ni maendeleo, kazi bila break. Rais sasa akiwekelea jiwe la msingi.
Tunaona ya kwamba jenzi sasa ako sawa kabisa. Kisha aweze sasa tayari jiwe la msingi limewekelewa, na sasa Mheshimiwa Rais aweze kuongelesha pia wajenzi, ajue mjengo unaendelea namna gani. Haya basi, sasa Mheshimiwa Rais tayari amewaongelesha wajenzi. Sasa aje aweze kunena machache na wananchi. Mko tayari? Wapi makofi ya kumkaribisha rais? Wapi shangwe na vigelegele ili tuweze kumkaribisha rais wa Jamhuri ya aje atuongeleshe.
Excuse me. Sorry.
This is normally nini? Fanya kazi mingi sana. Tumesahana. Tunakanyagana. It is not for the love of the president.
Yes.
All these they all want to
Haya.
Sinateremka hivi.
Haya, haya. Watu wa Nyamira, Tena. 1 2. Hoya hoya. Haya, 1 2.
Tukate hii watu. Kata. Kata, kata, kata. Hakuna space.
1 2. 1 2 1 2. 1 2 1 2. Basi mheshimiwa 1 2. Basi Mheshimiwa Rais bado anaendelea na ukaguzi wa ujenzi, akiangalia ujenzi unavyoendelea, kisha aje atuongeleshe. Tuko tayari?
Unajua huyu muungwana ameweka pesa hapa na ameniuliza niongeze hii kazi isonge haraka haraka. Kwa hivyo nitaenda nitafuta milioni 20 niongeze.
Ukaguzi sasa ukiendelea na ukiisha, Mheshimiwa Rais aweze kutuongelesha mawili matatu, tukiona ya kwamba ujenzi unaendelea sambamba.
Weka mziki, tujitayarishe kumpokea Rais wa Jamhuri ya Kenya, daktari mwenyewe aje tuongeleshe mawili matatu.
I think hapo iko sawa.
Haya, tuko tayari kumsikia rais. Hai, wapi shangwe na vigelegele za rais? Hebu nione kama tuko tayari. Tumsikize daktari mwenyewe, daktari wa maendeleo. Haya, daktari mwenyewe yuko hapa. Wapi makofi ya kumkaribisha? Shangwe na vigelegele ya Mheshimiwa Rais wakiwa moja kwa moja na fireman. Rais ni fire si fire. Rais ni fire si fire. Na ni fire si fire. Ni fire si fire. Waangushe fire hapa. Wapi fire ya rais? Makofi, shangwe na vigelegele.
Inakuja.
Haya, nawauliza rais ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Basi Nyamira hoye! Nyamira hoye! Wewe soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa. Acha wananchi wakuja hapa. Hata wale walio mbali kujeni hapa karibu tuongee. Usikuwe na wasiwasi. Hawa wewe soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu, wewe wacha. Abantu bami ntombo ya more. Mbia more naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Nyinyi mahali mko mbali, kujeni hapa karibu, nataka kuona nyuso zenu. Nataka nijue kama nyinyi ni watu wa hii area ama nyinyi watu wa kutoka wapi. Ama namna gani? Si mimi nilikuja hapa, si mulinieleza ya kwamba tujenge university? Wewe nani? Wacha kusukuma wananchi, tutakosana na wewe. Boss. Si muliniambia hapa mnataka ijengwe university? Mimi nataka niwaulize, si wale walisema ya kwamba haiwezekani? Si walisema ni uongo? Sasa waongo ni sisi ama ni wao? Waongo ni sisi ama ni wao? University tunayo hatuna? Kiabonyoru ni university ama si university? Sikizeni ndugu zangu watu wa hapa Nyamira, vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu na nyinyi mkatuuliza, kwa sababu Nyamira ni county kama zile county zingine,
Mkatuambia tujenge university ya Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mimi nimekuja nimeangalia hii university yenu. Mbeleni nilikuwa nimetoa milioni 200, lakini leo kwa sababu nimeona, mimi naongeza ikuwe milioni 500 ya kwanza ya kujenga hii university yenu. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na vile vile mimi naenda kutafuta tena milioni ingine 300 nikuje niwajengee hostels ya watoto wenu wa university hapa. Sasa yote inakuja milioni 800 ya kuanzisha hii university yenu ya watu wa Nyamira County. Nyamira hoye! Tuendelee ama tuendelee? Huyu ndugu yangu Joash Nyamoko, huyu muungwana, si ndio? Huyu muungwana nimetoka na yeye mbali sana, ni kweli ama si kweli? Na ameniuliza, na mimi nataka nikushukuru mheshimiwa. Huyu mjamaa amehamisha shule ndio tuweze kupata mahali ya kujenga university, si ndio? Amehamisha shule ikuje hapa, ameweka milioni 25. Mimi namuongezea kwa hii shule yenu, namuongezea milioni 20 ndio hii shule yenu ikuwe tayari, watoto wenu wasome. Nyamira hoye! Kiabonyoru hoye! Si tunataka watoto wenu wasome hapa katika primary school yetu, na pia kupitia kwa ile mpango ya watu wa kutoka Kuwait tutaongeza hostels ya watoto wetu wa primary school hapa. Nyamira hoye! Leo mimi nimekuja hapa makusudi niwahakikishie, kuna watu wa propaganda nyingi, watu hawana mpango, watu hawana maono, watu hawana sera, kazi yao ni fitina, kazi yao ni propaganda. Walituambia university haijengwi, tunajenga. Nasikia tena wamefika hapa Nyamira ati na propaganda ingine, ati wakati tunajenga SGR ati wameambia watu wa Nyamira ati hakutakuwa na station hapa Ikonge. Sikizeni bwana, watu wa Nyamira hoye! Mwenye kujenga SGR ni mimi hapa, si ni kweli? Si SGR ilikuwa imekwama Naivasha? Si niliwaambia nitatoa SGR Naivasha nipitishe hapa Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba, iende mpaka Kampala, mpaka ifike Kasese kule DRC. Sasa sikizeni, wale watu wa propaganda wanasema hakuna station hapa Nyamira. Mimi nataka niwaambie nyinyi ni watu wa propaganda, endeni mtafute propaganda ingine. Wewe ambaye hujajenga hata barabara ya maram ya kwenda kwako, unakuja kuongea mambo ya SGR. Wewe uko na akili ya SGR kweli? Ako na akili ya SGR? Sikizeni ndugu zangu watu wa Nyamira, hapa Ikonge mimi nawajengea station kubwa ya milioni 300 ya kupandisha abiria na kupandisha mizigo. Nyamira hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile huyu muungwana Nyamoko ameniambia mbali na ile barabara tumejenga, mumemtuma kwangu mkamwambia mnataka barabara ya kutoka Chabera kwenda Nyamusi, si ndio? Kwenda Kioge mpaka ifike Nyamaiya. Hiyo barabara mulimtuma ama hamkumtuma? Sasa nimetangaza kandarasi. Mi narudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo barabara, niwawekee lami. Pia mulimtuma mkamwambia mnataka barabara ya Tombe kwenda Isinta, si ndio? Mpaka ifike wapi?
Etago, Gitaru, pale Gitaru. So ni Tombe, Isinta, Gitaru. Mumesema hiyo barabara pia iwekwe lami. Nimetangaza kandarasi tayari. Mimi natuma contractor next month aanzishe, mimi nitafuata kuja kuhakikisha kwamba imekamilika. Nyamira hoye! Nilikuwa hapa mwaka uliopita, kulikuwa na barabara tatu zilikuwa zimekwama for the last almost 5 years. Mimi nikakuja hapa last year nikawaambia nimepanga uchumi, sasa nimepata pesa. Ile barabara ya Borabu kutoka Eronge kwenda Kebusi kuteremuka mpaka ifike Chepilat, onye something hapo kwenda mpaka ifike Simbauti, iende mpaka Tindereti. Hiyo barabara kilomita 61. Sasa mimi nataka niwaambie imefika 58%, na kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara 61 kilometers nitakuwa nimemaliza. Nyamira hoye! Kulikuwa na barabara ingine ilikuwa imekwama pale mahali inaitwa Amabuko, si ndio? Na ingine kutoka Manga kwenda Motemomwamo, si namna hiyo? Ilikuwa imekwama. Sasa hiyo barabara nimeleta contractor, inaendelea. Nilianza last year, kabla ya mwisho wa mwaka huu mimi nitakuwa nimemaliza hiyo barabara. Watu wa hapa tunaelewana? Tuko pamoja? Na vile vile kesho mimi naenda kuanzisha barabara ingine kutoka Keumbu kuja Kiendege. Ile ya Kemera kwenda Kiendege inaendelea, kwa sababu nimesema wakati tunapanga mambo ya barabara Kenya, lazima hii Nyamira iwe katikati ya hiyo mipango. Nyamira hoye! Pia tulikubaliana na nyinyi na hawa viongozi, tukasema ya kwamba wakati tunapanga stadium Kenya, ile Talanta Stadium ambayo itaita Raila Odinga kule Nairobi, pia tuwe na stadium ya Kisii na ya Nyamira. Uniangalie vizuri. Sawa sawa. Stadium yetu ya hapa ya Nyamira, nimekubaliana na hawa viongozi wenu. Nimemwambia huyo muungwana anaitwa Amos Nyaribo. Huyu jamaa gavana wetu, nimekubaliana na hawa viongozi, ardhi wamalize mara moja. Mimi niko na milioni 950 ya kujenga stadium ya watu wa Nyamira, na mimi nataka hiyo stadium ikamilike by February next year, muweze kutumia hapa Nyamira. Nyamira hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nilikuja vile vile nikaangalia hospitali yenu hapa Nyamira, nikaona hiyo hospitali iko chini kiasi, nikasema hiyo hospitali lazima niinue. Nimetuma watu kwa Amos Nyaribo hapa, gavana wenu, wamekuja wameongea na watu yangu, tumekubaliana. Mimi naenda next week kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni bilioni 1 ya hospitali ya watu wa Nyamira hapa Nyamira town. Mnataka tuendelee na kazi ama tusiendelee bwana? Tuendelee ama tusiendelee? Mnataka wale watu watuletee ukabila na chuki na fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Hii university tujenge, shule yenu hapa tujenge, barabara ya kutoka hapa Jabera tujenge, tujenge stadium, tujenge hospitali. Wangapi wanasema tujenge hiyo maneno ya Nyamira? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira, hii Nyamira itabadilishwa kwa fitina, ukabila, chuki, ama itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo? Si maendeleo ndio itabadilisha Nyamira? Tuendelee na maendeleo ama mnataka wale watuletee fitina? Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo? Jameni, tuendelee na maendeleo. Si namna hiyo? Ama mnasemaje watu wa Nyamira? Wale majamaa wengine wasipoteze muda wenu. Wale jamaa hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana ajenda. Yao ni uchuki, fitina, ukabila, shares na mambo ya upuzi. Nyinyi mnataka wale watu watuharibie nchi. And I must say from Nyamira, I want to tell those characters, I want to tell you, you cannot threaten the Republic of Kenya. The Republic of Kenya belongs to all the citizens. The 60 million citizens of the Republic of Kenya will determine the destiny of our nation. Not two, three leaders who are full of themselves. Wawache kiburi, wawache madharau, ati wanasema ya kwamba they can threaten the Republic of Kenya, ati mtaondoa nani kwa ofisi, ati Kenya itakwama. Hakuna Kenya itakwama, nyinyi ndio mtakwama. Ama namna gani? Si wale jamaa wamekwama tayari? Mtu hana agenda, hana sera, hana maono, hana mpango, ati anatisha Kenya. Wewe unatisha Kenya, wewe unajua Kenya. Ati wananitisha mimi. Wananijua mimi hawa jamaa. Nyinyi mkipima watu wa hapa Nyamira, mkipima kwa hiyo grupu yote hiyo, iko mtu size yangu hapo? Mkipima iko mtu size yangu hapo? Watu wenye ati maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa hii watu ni bure sana. Watu hawa ndio wanatishia nani? Nyamira hoye! Kiabonyoru hoye! Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Wapi tutam, tutam ya Nyamira, tutam? Basi mimi niko hapa na ndugu zangu viongozi. Wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Amos. Kabla ya huyu muungwana, mimi niko hapa na kiongozi mwenye ako na maono, mtu mwenye hana ukabila, mtu mwenye hana chuki, mtu mwenye ako na akili, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Jameni mpi.
Nyamira. Kiabonyoru hoye! Rais ni fire si fire? Rais ni fire si fire? Aendelee asiendelee? William Ruto ni two term si two term? Wacha nione wale nasema two term ya William Ruto jameni. Mheshimiwa Rais, umeshazungumza na mimi nakushukuru umefika hapa Nyamira na haujakuja hapa siasa. Rais, umefika hapa Nyamira leo kwa sababu ya university yetu kuangalia vile contractor ameanza kazi, ndio tuhakikishe hii university inajengwa inakamilika, watoto wa Nyamira wasomee hapo. Ni kweli si kweli? Rais amefika hapa ndio barabara zetu zile zilikuwa zimekwama atusaidie zikwamue. Rais amefika hapa kwa masoko, rais amefika hapa kwa stadium na maneno ya maendeleo. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanashindana na sisi wakifika hapa wasikuje siasa. Siku ya siasa bado haijafika, wangojee wakati wa siasa utafika, na sisi ndio mafundi wa siasa. Wasiharakishe wakifika hapa, kwa sababu hao ni Wakenya, hao wamekuwa viti kubwa kubwa serikalini. Kabla hawajaongea siasa, watuambie siku ile walikuwa ofisi walileta nini hapa Nyamira. Watuambie wa siku ile walikuwa na kiti kubwa, walileta barabara gani? Walijenga soko gani? Walijenga university gani? Ni kweli si kweli? Kabla waongee siasa, waongee maendeleo. Ya mwisho, kwa sababu mkutano ni wa rais, sio wa fireman, nataka nimalize kusema hivi: Nyamira hoye! Nyamira ni fire si fire? Ni noma si noma? Wale wenzetu ambao wanatafuta viti vya uongozi, ni sawa sawa kutafuta uongozi, lakini labda ukuje na ajenda. Na kitu ya pili, musitishe Jamhuri ya Kenya. Musiseme ya kwamba mtasimamisha Kenya. Hamna uwezo. You have no capacity. You have no wherewithal. You have no ability to stop Kenya. This Kenya belongs to God, and we will make sure as government Kenya does not stop because Kenya does not belong to two or three people. Ni kweli si kweli? Hii nchi ni ya watu wawili ama ni ya sisi zote? Hii nchi ni ya viongozi ama ni ya wananchi wote wa Kenya? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize watu ya Nyamira, tuunge rais mkono, tujenge barabara, tujenge university, tuendelee. Na mimi nikiangalia nyinyi ni watu ya two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Asante sana.
Haya, niko na Amos Nyaribo hapa Nyamira atuzungumzie.
God bless you.
Rais Ruto oye! Sijasikia, nasikia. Rais Ruto hoye! Rais, watu wamenena, lakini nakupigia asante kwa sababu ya university, na kupigia asante kwa 950 million ya uwanja wa mpira, na kupigia asante kwa 1 billion ya hospitali, na kupigia asante kwa mabarabara 8 utazindua, na kupigia asante kwa mengi umetufanyia hapa Nyamira. Wananchi wamesema, umesikia wewe mwenyewe, wananchi wamesema. Asanteni sana.
Ati wananchi wamesemaje? Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Joash Nyamoko.
Asante. Haya, haya, haya. Mheshimiwa Rais, nataka niungane, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka niungane na governor kukaribisha hapa kwetu, hapa North Mugirango. Na vile vile niseme asante kwa yale mazuri yote ambayo umetutendea. Omosiko tatokole tokolera maya ostatra tokolera. Inyoro kiango kwa na mwamwaligane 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 mwamwaligane. Asante sana. Unajua jana nilisikia one of the members of parliament akiongea kutoka huko Kajiado, anaitwa Patrick Osero, ati anasema president atakuja hapa for the seventh time. Ati huwa anakuja hapa, mnakuja na tractor inakuja ina scratch ground, hakuna kazi ambayo inafanyika. Walimoko ruborabu mwalalie university nkwagachwere ose ikwagachwa, nkwagachwere ose ikwagachwa. Yule jamaa ile kitu amefanya kwanza ni kusahau wodi ya Kiabonyoru. Omoskolia ndega gosta agenda, agenda gosta agenda. Unajua ni lazima tata tuiwane. Hapana, wewe achana hizo story. Kwa hivyo, Your Excellency, tunashukuru. Tunajua ulikuja hapa mwanzo sometime last year. Hawa wananchi wako hapa wakakuitisha university na ukatekeleza, ukamtuma yule waziri wa defense na huyu waziri Ogamba wakuja wakafanya ground breaking. This is the second time rais amekuja hapa to lay the foundation stone. Omo maana osino bolimo. Ngo support Moscow yelinda ila ne tamu ya kabere. Nikisema harambee tunasema tu harambee. Hajasikia, nataka wale jamaa wasikie huko mahali wako. Harambee! Sasa rais, access from the main road mpaka hapa ni shida kidogo. Hii barabara inastahili kutengezwa na mtu anaitwa Patrick Osero. Hajaifika hapa, Ajui kuna watu wa wodi yake wako hapa. It's only 2 kilometers. Kwa heshima, karaa kile ya hapa isi hapa. Kwa heshima, situmwombe atuweke itamak. Erunsalia asera amieliendere eiche mpaka aitako mama. Namba 2, Your Excellency, kwa hii mjengo ambayo inajengwa hapa juu hakuna library. So tunaomba tu kwa sababu wanafunzi waikuja hapa by September, at least wapate mahali wanasomea. Aina mabeo sana nyoroki yango nende na mwanjerane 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 mwanjerane, lakini moche moende Patrick Osero momotebe onye siasa ya musinyire atige kongaina abantu baitu. Moche momote igo igo moche momotebie nyoroki yanga abachi kotebie Osero no osinyirwe gasi osinyirwe gasi. Asante, asante Your Excellency.
Mimi nataka ni na Nyamoko, hii barabara ya kutoka hapo kuja hapa shuleni, si namna hiyo? Wewe Patrick Mariru, PS wangu wa defense, wakati unajenga hii university, ongeza hii barabara kilomita 2 mpaka iungane na pale, si ndio? Joash, usiulize mtu kumbafu mambo ya barabara. Hawa ni watu wa kumbafu, hawawezi kupanga chochote, wale ni watu ovyo. Ama namna gani? Kwani huyo amejenga hata barabara ya murram kwake? Huyo ni mtu ovyo sana. Haya, niko na ndugu yangu Waziri Julius Ogamba atusalimie. Ni waziri wangu wa elimu na amenisaidia kupanga hii kazi.
More mbuya more naende mogogete mheshimiwa ikere iga mwarorire university gose murarora nero ororo gose teiyo nkomwakera more asanti ng'aki mokomwakera asanti two term, two term, two term, two term, two term. Your Excellency, nataka kushukuru kwa sababu mimi uliponipa kazi, you saw me on a Thursday. The following Monday tulikuwa hapo ukasema tuanze kutengeneza university. After 3 days in office you directed us tutengeneze university hapa. Na leo tumekuja tumejionea hiyo university iko. Nataka kuambia asanti na asanti sana kwa sababu ile maendeleo umetuletea hapa Gusiiland ni maendeleo yanaonekana. Na kwa sababu ya hiyo sisi wote tuko nyuma yako, tutafanya kazi as you direct us. Asante sana, Mungu aendelee kukubariki.
Niko na mama Jerusha Momanyi. Wapi nduru ya mama Jerusha Momanyi?
Your Excellency, today, Your Excellency, is that day that Mama County is so grateful. Because when we came here and we talked and we told our people ya kwamba tutapata university, hiyo siku ndio walienda wakasema mama anatembea uchi. Mliona nikitembea uchi? Lakini niliwaambia kama nikutembea uchi ili nilete maendeleo hapa kwetu Nyamira, nitatembea. Kwa hivyo leo, Your Excellency, these people are so grateful kwa sababu hiyo barabara italeta wanafunzi hapa, itakuwa university iko hapa. SGR imekuja. Sasa sio mashua tulikuwa tunasema tunaleta imekuja. Kwa hivyo kama rais wetu ametuletea yote, tunampatia nini? Harambee! Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Harambee! Thank you.
Hapa niko na spika wetu Bwana Nyabaro, mpigeni makofi. Niko na mzee wetu Gavana Ongwae ambaye alikuwa gavana wetu wa Kisii, mpigeni makofi. Niko hapa na Isaboke PS wangu, mpigeni makofi. Niko na Shadrack Mose ambaye ni Solicitor General wetu, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi, niko na Silvanus Osoro.
Haya, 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 Kiabonyoru, Kiabonyoru, Kiabonyoru. Mbuyamore. Mbuyamore. Bono karaigwa ntegerere. Nocho mugaka oyo trainer. Nere obwate omoyio bwokobutora esiraisi omogati. Ntoigwanaine? Ne enyama. Ne egesire. Ntoigwanaine? Omongwana oyo omwange tomwanga. Emiaka eye ero ekiagera tomanyeti aya mambia. Ebagusie bagoteba kere koboko. Oyo nere okwebereria ararete ekero abwate kwanza ekiagera aya mambia ntoyamanyeti abana baminto. Mbuyande gose mbobende? Mbuyande gose mbobende? Abande ekero mokorora nkonya komobwati rioka rioka emogoka ng'a abande tobasogete. Maata ari nchengere konya kobing'usa my friend. E university yakwagachaga tari basigisi bagocha gosoma iga aboka. Intu seite gocha koimoki Gusii yaitererokane. Ngwancha more tomobwatesie? Ngwancha more tomobwatesie? Your Excellency, kuna watu wanasema Kisii sijui ni ngome, sijui ya nini, ati sisi tutakuwa opposition milele. Mimi leo ninaambia wale watu ya kwamba hapa Kisii viongozi wote, kwa hii ishara ambayo imeonyeshwa hapa, viongozi wote wameamua kukua mahali Kenya iko. Wakati keki ya Kenya inakuwa shared all over, hata sisi tuko ndani hapa ndio tuweze kugrow, ndio Kisii yetu iendelee kwenda mbele. Maneno ya kututenga katika ukabila, ati yo Wakisii kaeni pamoja tuwekwe kona moja, ati sijui kabila ingine kaa pamoja. Sisi kama jamii ya Omogusii tumesema tutaungana na serikali iliyopo, tutaungana na serikali ya William Ruto, na hii serikali tunajua. Omaete ndu ntori bariri momanye to mongwana oyo rero korire emekutano kianda rero rioka abande baraire baganya to kanisa bagende kanisa yamo gose amatanga ayamo bamagotenga twairire chikurechi rero ni mekutano kianda mambia agokora 12 omotienyi oyo mugima abwate emekutano ekero yake ya 60 intuga togokora omokutano oyo twagenda twarora emetienyi sita naende twairana naende twonchoka para tobegete eng'iti mobuko ntori kurusina na abanto baragere omanye gocha goteba iga ng'a naki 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 naki. Ngwancha more tobwate ase omongwana oyo? Ngwancha more tomobwate si? Ng'orokia bono amaboko aye, ng'orokia amaboko aye, ng'orokia amaboko aye, ng'orokia.
Basi watu wa Kiabonyoru, tumekubaliana university tena.